Una nini mkononi? Nina fimbo. Tunga kwa maji. Tufu. Masaa inafika, kila ambacho ulipokea Jerusalem utakitumia kwenu watu wapone, utakitumia kwenu watu waende, utakitumia kwenu watu wabarikiwe. Leo kuna watu hawakuelewi. Hata wewe mwenyewe unafika mahali unasema kama sijielewi, ni kama niko kwa njia sawa ama siko sawa. Lakini kile unakipokea Jerusalem, siku zinakuja, hicho ndicho utatumia kupita kwa mito, kupita kwa moto, kupita kwa bahari. Watu watakuwa wanakuuliza ulipitaje? Ni Mungu amenivusha. Uliendaje? Ni Mungu amenipeleka. Eh? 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 Ni mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Sasa mtu mwambie jiandae mvua yaja. Mwambie jiandae mvua yaja. Nikuonye tu, mvua ikija usitumie pesa kupika Pastor Emmanuel. Ukitumia pesa yako kunipika inarudi hapa. Amen. I'm telling you. Mimi nimeona wale wameinuka hapa wanatumia pesa kunipika. Mpaka mwingine akawa anafanya budget, wanaenda wanakaa mahali wanaongea kuhusu mimi. Hiyo budget hata saa yake ingia supermarket, sidhani kama anafanya kwa tebe bag. Wacha kwa gunia, alikuwa anajaza gunia. Alafu wanaenda kukaa barasa sasa. Mpaka wakaua ushirika ukakufa mbiu kwa ajili ya wewe. Usipigane na mimi, niache tu. Mimi niliponea kwa theater kukatwa mguu. Mimi ningekuwa sasa niko. Sasa ningekuwa nakuhubiria hivyo. Haleluya, Yesu anasema. Sasa ungekuwa usikizi unaangalia hapa na huyu pastor alipotezaje mguu? Alituambia ukweli kweli. Huyu ni kama aliiba. Haleluya. Kama umemaliza kumuuliza Musa alifanyaje akapita kwa mito, sasa muulize Shadrach, Meshach na Abednego, what happened kwenye tundu la moto? Na walipoambiwa mtajitetea, wakasema hatutajitetea, twende nalo. Majaribu mengine yakija usijitetee, enda nalo. Amejua yeye, aliyeruhusu anajua. Vile ulivyoruhusu mabaya yanipate, ndivyo uruhusu na mema yanipate. Ulivyoruhusu magonjwa yanipate, tena uruhusu na uzima unipate. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Alivyoruhusu tu fedheha ikupate, aibu ikupate.
Yes.
Tena ataruhusu heshima ikupate.
Amen.
Utakuwa unapita kwa watu tu na heshima imekupata. Haleluya.
Amen.
Heshima inafanya nini? Inakupata. Usitake jua. Nakumbuka kuna wakati mke wangu akaandikwa mahali na mama wa kanisa tu, lakini akapatia paka watoto wake masharti, akawaambia hata mitungi ya maji msimpelekee kwa mfereji, akiwatuma mwambie niliwakataza, mwambie. Na tunashiriki kanisa moja, Yesu ni Bwana. Nilimwambia mahali imefikia hiyo kazi iache. Kama Mungu hatatuokoa, kama kuna mwingine alisema kwa Bible, kama ni kufa, kama ni kupona, Tukaamua hivyo. Mimi hata ilipofika mahali tulipovurukana na askofu, mimi na askofu hatukuvurukana kwa mambo mengi, ilikuwa ni payment tu ya pesa ya shule. Maana nimefanya kazi miezi karibu 6 sijalipwa. Sasa nilipomwambia kama ni hivyo naacha kazi, akaniambia huwezi acha kazi, nilikuweka hapa mimi. Nikamwambia uliniweka, lakini Mungu ndiye aliniweka. Vile ulivyokuwa navyo vyote ni vya Mungu, havikuwa vyako. Akaniambia pesa ndio hizi, sikupi sasa, nipeleke popote. Nikamwambia sikupeleki popote, lakini kazi nimeacha. Na nikamkumbusha, nikamwambia niliandikwa Mumias, nikaacha kazi mwenyewe, sikuachishwa. Nikaandikwa kazi Naivasha mpaka nikawa supervisor, sikuachishwa, niliacha mimi. Nimekuja hapa unanifanyia hivyo, naiacha. Bwana asifiwe sana. Kuacha kwangu ndio kulimkasirisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes ukichukua mwongozo wako usichukue kwa sababu ya vita. Mimi sikusimama na yeye tukakombana tukapigana. Hatukusimama hivyo. Hatukukombana. Tuliongelea ofisini na nikatoka. Nikipita nikakutana na mke wake alikuwa hapa mlangoni. Akaniuliza, "Pastor, umeamuaje?" Nikamwambia hapana, nimeamua tu acha nitafute kazi kwingine. Maana nikikaa hapa naweza ongea jambo likawa laana kwangu, ama baba akaongea jambo likawa laana kwangu. Ni vizuri nijitenge kidogo nifanye mengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mama mmoja alikuwa jirani yetu na alikuwa mshirika wa hapo kanisani. Alipoona sijaenda kwa muda, kaanza akiona mke wangu anatoka dukani, anaanza kusema, "Hey, walikuwa wananunua maziwa kila siku. Leo tuone kama watakunywa chai ya maziwa tena. Tuone kama watakunywa chai ya maziwa." Mungu alikuwa mwema. I didn't know. Mimi nilikuwa nimefika mahali nimesema kama ni huduma naiacha. Mzee kanisa huyu na mama kanisa huyu na huyu mama kanisa mdogo wakakaa chini wakasema, "Pastor, hakuna mahali unaenda." Hawa kama si hawa wawili, mimi ningekuwa nilienda, hawa watatu. Nilikuwa nawaambia na wahubiria Sunday ya mwisho. Nikimaliza hii sijafukuza kwetu, mashamba iko. Huduma tu ilete vita, siwezi, naacha. Wakakaa wakasema hapana, kuna mahali unaenda. Wakaketi wakachanga pesa. Nilikuwa na nyumba inataiwa karibu miezi 6. Wakalipa yote. Nikatoka huko nikahama, nikasema heri nisonge mbali. Nikaja huko. Nilipofika huko nikasema hapana, sasa wacha nifanye maono yale Mungu alinipa. Nilipokuwa nikiwa katika huduma, nikiwa katika maombi, nilikuwa naambiwa kuhusu Jerusalem, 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 Jerusalem. So nikasema basi ni masaa yamefika Jerusalem kuzaliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Let me tell you, ukikosana na baba yako wa kiroho usikombane naye na usisimame barabarani. Wale walisimama njiani wakakombana na huyo baba, they are suffering. I'm telling you, they are suffering. Huyo baba amelea watoto wengi, lakini kwa watoto wote niseme Mungu alitupa neema ya huyo baba tuko naye hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku zote, siku zote mtu aliyekushika mkono tu akakusaidia hata kama ni dakika 2. Ukiona vita vinakuja, jitenge, lakini usikombane naye. Mawimbi yakipita utafanya nini? Mtarudi pamoja. Sasa nilikuwa nahubiri tena naenda kwa testimony inayo. Tuende Zaburi 23. Zaburi 23 mstari wa 4. Kwanza hapo tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? Hiyo ingine. Wa pili. Hebu tusome watatu kwanza na wanne. Kuna kakitu kazuri huko nimekasahau. Isaya 43 verse 3. Ehe, anasema maana mimi ni Bwana. Ehe.
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Ehe. Ehe.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Ehe. Nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Mstari wa 4, sikia hii sasa ni yako, upepe uende na nyumbani. Mstari wa 4 anasema kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni.
Mungu, kwa maana wewe ni mwana Ehe.
wa Mungu. Na mwenye kuheshimiwa.
Ehe.
Nami nimekupenda.
Ehe.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Ehe.
Na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Ukisoma Biblia Kizungu ile nyingine inasema nitaua watu kwa ajili ya wewe kuishi.
Amen. Amen.
Usifikirie ati wewe kufika leo miaka hii ati umeishi tu kwa neema yako. Kuna watu Mungu ametoa mbele yako ili wewe uishi.
Yes.
Nikwambie kitu, hata kama uko tu na baiskeli, kuna mtu hakutamani uwe na baiskeli. Hata kama uko tu na suti, kuna mtu hakutamani uwe na suti. Na ukitaka kujua si watu wote wanatakana uwe na suti, watu wangapi wa kwenu wako na suti? Ha? Wewe mama, vile unavyong'ara, watu wa kwenu wagani wanang'ara hivyo? Ndio nimeona Mzee Rama leo anakuja na t-shirt, nikasema huyu mwanangu jamani. Rema ukija hapa tena na t-shirt na hiyo jeans, nitakuchapa viboko uende nyumbani ubadilishe. Wewe umeona mimi nikivaa jeans Jumapili, mimi jeans Jumapili na t-shirt. Kuwa kama babako. Amen. Kuwa kama babako. Haleluya. Usivae vile babako hafai. Katikati ya wiki sawa. Maana katikati ya wiki kila mtu ana mambo yake. Ana mambo yake. Huwezi mshika sana. Lakini Jumapili unaenda kwa baba yako. Umekuwa wa thamani kwangu, kwa Yesu Kristo, kwa Mungu aliye hai. Nenda kama mtoto aliye wa thamani kwa baba yake. Wewe ukienda kwa mjomba yako tu na umevaa vile mzee kanisa amevaa, kuku itaanguka ama itaanguka? Nyama itatafutwa ama itatafutwa? Sasa kwa Mungu pia ukija vizuri, Mungu anaangalia anasema kama amekuja vizuri nitamuongezea wardrobe. Na wardrobe yako iongezeke, mambo yakuwe mazuri. Bwana asifiwe sana. Ndayo Mishomoroni, we are the church leading watu wa kuvaa vizuri na wamama kusonga vizuri na wamama kutembea vizuri. Kusa mama mwambie hata wewe unaenda mbali, hata wewe unaenda mbali. Ama mai saa hizi vile mvua imenyesha, msifikirie makanisa yote watu wamejaa vile hapa wamekuja. Mengine hata yamefungwa na kifuli, hata pastor mwenyewe alisikia baridi. Yengine maji yameingia ndani, imekuwa ni sababu hatutahudumu leo. Twende nyumbani wapendwa, tutarudi Jumapili ijayo. Kama kanisa imekauka. Lakini angalia wewe, hukuona matope. Hata mwingine niliona wengine walikuwa wanaoshea hapa miguu mpaka nasema hii ni imani gani hii?
Amen.
Mpaka mzee kanisa amekuja namuuliza, namfanyia jokes, namwambia huku kwenu inaonekana mvua haijanyesha. Haijanyesha kabisa. Bwana asifiwe sana. Why? Because umefanyika nani? Mwana wa Mungu. Na mwana anabeba mantle ya babake. Represent God well. Represent Jesus well. Bali pengine hata ukifika ukisikia hasira imekuja, ondoka polepole, usije ukaharibu mambo. Najua wakati mwingine unaweza enda mahali ukasikia hasira imekuja, kumbe Mungu alikuwa anataka kuokoa watu 10, lakini hasira yako ikafanya hata mmoja asiokoke. Haleluya. Haya, sasa umesikia anasema nitafanya nini? Nami nimekupenda, kwa sababu ya hiyo nimetoa watu kwa ajili yako. Na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Kuna watu wanasafa, Mungu amewazuia wasipite karibu na mtoto wa nani? Sasa saa hizi tuseme mtoto wa Rudo akuja hapa Mishomoroni, anasema amekuja kutembelea vijana. Anakuja peke yake? Hata unakuta mtu mwingine hajaappointiwa kuwa bodyguard, ashaanza kusukuma watu. Ama muonangi nyinyi? Ashaanza kusukuma watu, toka toka. Hajapewa hiyo kazi, lakini kwa Sababu ni mwana wa president, huyu anasema wasimkuze, wasimwangushe. Hata wewe watu hawatakuangusha, hawataangusha biashara yako, hawataangusha kazi yako, hawataangusha ndoa yako. Haleluya! Twende Isaya, tumalizie, twende Isaya. Isaya 23:4 inasemaje? Barasa. Naam.
Inasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya.
Unasikia? Ujapopita bonde utafanya nini? Mwambie mwenzako neno usiogope limerudiwa mara mbili. Usiogope. Usifanye nini? Siku hizi babangu alikuanga ni mwenye vita na mama ni vita, ni mapigano. Siku hizi mama anamwambianga, siku hizi mbona unipiki vile ulikuwa unanipika? Mwambie masaa itafika, hata wewe utakuwa unashika simba hivyo, unamwambia simba wewe. Wewe. Unamwekea kidole mdomoni, kula wewe. Haleluya! Sasa saa hizi ukiangalia Mama Stella na Baba Stella wakikupa ushuhuda utasema hao watu ni walikuwa watu wawili tofauti. Lakini leo hata mmoja najua anasemanga na huyu ni yule ama si yule. Hata sasa anamwambia nikuze, nikuze. Maana amefanyika nani? Mwana wa Mungu. Ukifanyika mwana mambo yanakuwa shwari. Twende. Ulikuwa bado pale pale juu kuna kitu hujaongea.
Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Unajua kongo ni nini?
Like a shield.
Kwanza tuanze na fimbo. Fimbo kwa mchungaji wa kondoo ama shepherd ilikuwa ni fimbo ya kupigana na wanyama hatari. Fimbo. Sawa? Kongo ilikuwa ni kijiti kirefu na huku mbele kimekaa hivi. Kondoo alikuwa akiingia kwa a wrong side anamrekesha nayo hivi. Sasa anasema fimbo yako na kongo lako vyanifariji, which means akienda vibaya fimbo itafanya nini? Na adui akitokea. Na ndio maana ukiangalia Wamasai wanakuanga karibu na fimbo kama mbili tatu. Kuna rungu, kisu, alafu kuna fimbo ingine ndefu, alafu kuna ingine sasa ya matawi. Sasa rungu ni ya adui. Fimbo ni ya kupigana na mchungaji mwenzake kama analeta kinyoriro. Lakini sasa haka kama matawi ndio kwa kupembeleza ng'ombe na kondoo na mbuzi. Pita hivi. Muulize mwenzako, wewe una fimbo ngapi? Sasa anamwambia Bwana, fimbo yako na kongo lako la nifariji. Ukiwa hivyo vitu vya Bwana viko upande wako, mwanangu, hivyo vitu vitakufariji. Kama shetani anatokea, anakotwa na rungu, nda, anaanguka huko. Mpaka wewe utashangaa, umeumia. Umeumia. Nilikuwa naona siku nyingine kwa Facebook, kuna jamaa huwa anapenda kushtua watu. Sasa alienda kushtua wrong person. Alipokaribia ndiye anataka kumshtua, akaanguka yeye. Sasa alipoanguka yule akamuuliza, lakini umeumia? Akamwambia nimeumia, na wewe unaniuliza nimeumia. Sasa hiyo ya kushtua watu ikaenda wrong side, ikakuwa yeye ndiye anafanya nini? Anaumia. So Yesu akiwa, wewe ukiwa mwana wa Mungu, vitu vinaenda hivyo, wewe unakuwa uko hivyo na vitu vinaenda sekemneke. Kuanzia leo naomba kama kuna chochote kilipangwa kwa maisha yako, kimrudie mwenyewe na kimmalize mwenyewe. Kama kuna vita vyovyote mtu alitangaza kwa maisha yako, ninasema hivyo vita virudi kule vimetoka.
Yenu haitakuwa ya aibu. Nikasikia mwingine ananiambia, "Pastor, kwetu tumezaliwa wasichana wengi, lakini hakuna msichana ameletewa mahari ya heshima." I pray to God ya kwamba tupatikane mtu mmoja tu, msichana mmoja wa Yerusalemu, mahari yake itingize kijiji cha kwetu. Haleluya! Na sio kutingiza kijiji cha kwenu inamaanisha uolewe kama uko na mume umwache. Huyo huyo tunamuombea huyo. Maandiko ikasema Bwana akanituma kwa mfinyanzi, nikamkuta alikuwa anatengeneza vyungu, na alipokuwa anatengeneza kimoja kikavunjika, akakipomoa pomoa na akaanza kukitengeneza tena. Mungu akutengeneze upya, Mungu atengeneze ndoa yako upya, Mungu atengeneze kazi yako upya, Mungu atengeneze maisha yako upya, maana wewe ni mwana wa Mungu. Ukitaka kujua utamu wa kuwa mwana wa Mungu, muulize Daudi kiliendaje akiwa anachunga kondoo wa baba yake. Kuitwa mwana, hata simba hawezi kuua. Halo? Hata simba hawezi kufanya nini? Hata makuja haikumkwaruza na akammaliza. Tumbu akatokea akammaliza, haikummaliza. Kukatokea mtu anaitwa nani? Goliath. Hakummaliza Daudi kwa maana ni mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako, mimi sijui Goliath wako ni nani, lakini hata kuua. Utamwangusha chini, utatoa kichwa, utapatia ndege wa angani, watakula kichwa cha adui yako. Haleluya. Mwambie, na kama umeketi nami na wewe ni adui, jisalimishe mapema kabla vita haijaanza. Haleluya. Waliofanyika wana kwa Bible, muangalie Esther, alifanyika mwana wa Mungu, Myahudi. Anamuita Mungu, kifo kimesimama hivi, Wayahudi wote wanauawa, lakini anasema nini? Anakanusha kifo. Maana amefanyika nini? Mwana wa Mungu. Wenda uko hapa tu, wewe ni Mkristo, lakini uelewange kuwa mwana wa Mungu ni nini. Kuwa mwana wa Mungu namba 1 ni kuacha dhambi, kufata neno la Mungu na kufanya mapenzi yake. Leo ninapoenda kuomba, huenda ukawa hukujua kama we ni mwana ama hujajielewa kama we ni mwana. Leo nataka ujielewe kuwa mwana. Mapenzi ya Mungu itendeke kwako. Nataka tukipita mahali watu wanasema, unaona hiyo ghorofa hiyo ni ya mtoto wa Yerusalemu. Unaona hiyo ni ya watoto wa nani? Wa Yerusalemu. Kuna wakati niliwaambia hapa hatujengi ghorofa, maana tukijenga ghorofa hapa hatuna parking ya magari. Halo? Najua wewe hujaelewa. Magari yanakuja na tukianza kuyaweka huko barabarani tutakuwa tunasumbuliwa hapa. Oh, njoo mtoe magari kwa plot yangu. Oh, nataka kupika. Utaona fence zikitembea huko. Ile siku tu tumepita na magari mawili, ile siku tukienda Kadongo barabara ikafungwa pale. Ile siku tu barabara sasa hii njia yenye waliacha ni plot ya mtu, na yeye akija asipe. Tutaweka wapi magari? Sasa tuombe Mungu atupe. Nakwambia kanisa hapa tutakuwa tujajenga kanisa. Hapa tutakuwa tunajenga tu kwa muda, kukaa kwa muda. Alafu ndio Mungu atusaidie tupate kiwanja. Na kama tutakosa kiwanja, tutanunua manyumba za watu tutaangusha. Na kama uko na uoga unataka kutoroka, wewe toroka. Lakini utatusikia kwa TV, utatuona kwa redio. Kwa redio ndio wanaona ama wanasikia? Kwa redio ndio wanasikia. Na mimi hata unikumbushe. Na mimi nimesema mtatuona kwa redio, basi watatuona kwa TV, watatuona kwa TikTok.
Parking ya mzee kanisa, which means usiingize gari lako kwa parking ya mzee kanisa. Parking ya mama kanisa, usiingize gari yako kwa parking ya mama kanisa. Hallelujah. Kuna wakati nilienda kanisa nyingine mahali, sitakwambia ni wapi, nikakuta magari za viongozi yanaingia kwa kivuli, lakini magari ya washirika yako kwa jua yanachomeka. Lakini sisi tukitengeneza kama yote yanakaa kwa kivuli, magari yetu yote yafanye nini? Mwambie mwenzako jiandae, gari inakuja. Mwambie aende driving, mwambie aende driving. Enda driving. Hata mke wangu nataka next year aende driving sasa. Aende driving. Magari inakuja. Hata isipotokea Jerusalem itatokea kwingine. Enda driving mama Ada. Sasa driver akiwa mmoja kwa boma, Geoffrey ndio driver na amegonjeka. Nani atampeleka hospitalini? Tena waanze kuita mtu. Akiendesha unaanza kumsomea, enda pole pole, unaharibu, unaharibu. Unajua wenye kulinda vitu vya wazee ni wa mama. Jaribu uendeshe gari la mzee wa mtu na mke wake ako ndani, utasikia vile watasomewa. Hapo enda pole pole, hapo enda pole pole. Sasa wa mama pia, mzee akienda driving akimaliza, na wewe jiandae pia ufanye nini? Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mama Dama, enda driving. Wewe usitake jua gari inatokea wapi. Jackie, mzee akimaliza driving wenda. Na akinunua mwambie asinunue Vitz ama nini, anunue Prado. Maana kiti chenye Jackie anatoshea ni cha Prado, lakini mambo ya Vitz na Probox hatuachie sisi. Yeye akikaa hapo ni kama amekaa kwa kiti moto. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So tuombe Mungu tujitayarishe kwamba sisi ni wana wa Mungu, na unapofanyika mwana wa Mungu, fanya mapenzi ya huyo baba. Ukifanya mapenzi ya huyo baba, huyo baba atakupenda zaidi, na akikupenda anakupa ulinzi, anakupa kile unahitaji, anakuheshimisha mbele ya watu, na anafanya mambo ambayo hujatarajia baba afanye. For example, mtoto wa Ruda anasema baba, ninaenda Canada. Ruda ananyamaza tu mtoto wake aende Canada. Jambo la kwanza atapigia embassy ya Canada, amwambie mwanangu anakuja Canada, tayarisha watu watakaomtoa wapi? Airport. Number 2, atapigia kama ni governor ama ni senator wa hiyo area, mwanangu anakuja hiyo area, akae vizuri. Sasa wewe kama ni mwana wa Mungu, si unaandaliwa vizuri? Mimi nakwambia kuna wakati niliendanga mahali sikujua, kumbe hii kuvanga vizuri ni kuzuri. Sasa nikafika nikaketi kule nyuma. Akasema hapana, ulikuwa uketi mbele. Nikamwambia hapana, njoo using'ang'ane. Nikaketishwa. Kumbe mhubiri alikuwa aje na hakuja. Maana nimevaa vizuri. Sasa alipopiga simu hata kuja na ameketisha mtu ambaye siye, ndiye kabidi nikachukuliwa nikapelekwa kwa ofisi. Sasa wakaniambia unajua Asha wamefanya mistake, lakini si mistake mbaya, ni mistake nzuri. Nikawauliza kwa nini? Hicho kitu umekalia kilikuwa ni cha mhubiri anakuja, lakini sasa kwa maana umekikalia, tengeneza ujumbe saa hii ukuje madhabahuni, baada ya nusu saa unakuja kuhudumu. Hudumu tu hata kama ni 20 minutes. Nikamwambia mimi nilikuja kama niko tayari, hakuna cha kukaa hapa kutengeneza ujumbe, nirudishe kwa kiti changu. Nikarudi. Sasa nikawa comfortable, hata nikachukua maji ya tasani nikafungua, nikakunywa kidogo. Ukifanyika mwana, vingine unapewa, vingine vimekungojea. Haleluya. Nikapiga injili 45 minutes, kila mtu alikuwa anaona kiti kama adui. Wamesimama wote. Wakasema, pastor, huyu ulimtoa wapi? Hata ameshinda Sana. Na nilipomaliza nikapewa bahasha ilikuwa ya ule mpendwa. Injili ya siku. Hata wewe Mungu akufanyie jambo, ufike tu mahali kwenda kuangalia kazi na waambie watu hii mmefanya vibaya, rekebisha hivi, fanya hivi, alafu upewe bahasha ilikuwa ya mtu kwa jina la Yesu, uende naye nyumbani. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako tu, mwambie Bwana, nataka nifanyike mwana.